Yetu ya kimaumbile Ngezi Vumawimbi ina ukubwa wa hekta 2900 ambazo ni sawa na kilomita mraba 29. Ni msitu wa nne kiukubwa Zanzibar, ukiongozwa na Hifadhi ya Taifa ya Jozani yenye ukubwa wa hekta 5000, lakini tuna pori la akiba Jambiani Miyuni lenye ukubwa wa hekta 4700, lakini tuna pori la akiba Kiwengwa Pongwe lenye ukubwa wa hekta 4300 na kidogo, alafu inafuatiwa na Ngezi. Msitu wetu umezungukwa na vijiji 10 ambavyo vimo katika shehia 5, ambavyo vyote kwa pamoja ni wadau kupitia shehia, na wanapokea 30% kwa mujibu wa kanuni ya mwaka 2018.
Mhm.
30% hii inakwenda kwao kwa ajili ya shughuli za kimaendeleo, na mgawanyo upo kama ifuatavyo. 100% ambayo tunaikusanya hapa, 50% kwa mujibu wa kanuni hiyo inakwenda hazina, yani mfuko mkuu wa serikali.
Mhm.
20% ni kwa ajili ya shughuli za uendeshaji Ngezi ama idara ya misitu, na 30% ndio ambayo inakwenda kwa wanajamii.
Mhm.
Kwa hiyo hii imejaribu kutujengea mazingira mazuri ya mashirikiano katika masuala ya uhifadhi kwa ujumla, ingawaje tuna changamoto za hapa na pale.
Sawa sawa. Mhm.
Lakini kiekolojia msitu wetu tumeugawa katika zoni 5 tofauti.
Mhm.
Tuna zoni ama uoto wa asili unaoitwa mikandaa, ambao huu una aina karibu 10 za mikandaa.
Mhm.
Lakini pia tuna zoni ama uoto wa asili tunaita water marsh kitaalamu, ama ni maeneo ya maji, na kuna maeneo ambayo yanapata maji bahari au mchanganyiko wa maji chumvi na maji bahari na maji baridi, kitaalamu tunaita salt marsh area. Maeneo haya kwa kawaida yanakuwa na viumbe hususan vile ambavyo vinaishi katika maji. Kwa mfano makobe, tuna kobe ambaye tunamuita brown turtles, lakini pia tuna hawa samaki aina ya kambare na wengineo. Lakini pia tuna eneo ambalo limechukua takriban 60% ya hifadhi yote. Hili ni eneo ambalo tunasema ni msitu mnene, high moist forest au montane forest.
Mhm. Mhm.
Na eneo hili limekusanya miti mirefu wastani wa mita 45 hadi 50. Na miti hiyo baadhi yao ni miti ambayo haipatikani maeneo mengine zaidi isipokuwa Afrika, na inapatikana kwa uchache sana. Kwa mfano kuna mti unaitwa Antirhus toxicaria ama mgulele. Huu unapatikana katika maeneo ya tunasema Southern Eastern Arc, kwenye ile milima ya ambayo inapatikana mashariki, kusini mashariki mwa milima ya Afrika.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Pemba tumepata bahati hiyo, kwa hiyo inajumuishwa pamoja. Lakini pia kuna mti tunaita mjafaa, kidogo jina limenitoka, nikumbuka nitawaambia, lakini kitaalamu tunaita Hydrangea nemani. Kiswahili kidogo limenipotea. Lakini pia tuna eneo ambalo tunaliita msitu wa mawe, Coral Rain Forest. Hili ni eneo ambalo linapatikana kwa kawaida nyuma ya bahari ama nyuma ya msitu wa mikandaa. Eneo kubwa la msitu wa aina hii unapatikana Unguja, mfano hiyo Kiwengwa Pongwe na Jambiani Muyuni. Huu ni mfano mzuri wa msitu wa mawe. Na kwa kawaida haliwi na udongo wa kina kikubwa kwenda chini, ni wastani wa mita 1 pekee. Na miti yake ina uwezo kukua mpaka mita 15 kwenda juu. Lakini pia tuna eneo la mwisho ama uoto wa asili wa mwisho kwetu hapa ni msitu wa Ndamba ambao huu unapatikana kisiwani Pemba pamoja na Mafia. Na inasemekana Mafia aidha tayari umetoweka ama uko hatarini kutoweka. Kwa bahati mbaya sana Pemba mchanga ambao tunatumia pia na tunapata katika maeneo hayo. Kwa hiyo tuna wasiwasi ya mchanga wa Ndamba.
Huu mchanga wa ndamba.
Kwa hiyo tuna wasiwasi baada ya miaka michache ikiwa hatukupanga mipango mizuri nao ukapotea kwenye kisiwa cha Pemba.
Kwa sababu kule Rui nyingi sana ishatoweka, Rui ishapotea sana.
Msitu wetu pia tunauita ni miongoni mwa tropical ama subtropical rainforest, yani tropikali ama nusu tropikali, kwa sababu ya hali ya hewa ama hali joto iliyokuwepo. Tunapokea hali joto kati ya nyuzi joto 24 hadi 34. Humidity inaweza ikapanda mpaka kufikia 87% kipindi cha wet season, lakini mvua tunaweza tukapata mpaka milimita 1800.
Na tuna takriban aina 100 au zaidi za ndege. Kati ya hizo kuna 4 ambazo hazipatikani maeneo mengine isipokuwa kisiwa cha Pemba. Kwa mfano kuna kihodi wa Pemba, lakini tuna manja, tuna chuzi jabiri, lakini pia tuna ninga wa Pemba. Lakini kiacha hao tuna paa wa Pemba, tunamuita Pemba Blue Duiker. Kwa wingi anapatikana maeneo ya Micheweni, msitu mkuu. Lakini pia tuna kimapunju, makima wa Zanzibar, ambaye inasemekana sio asili yake Pemba, ameletwa kwenye miaka 1970. Na kwa mujibu wa takwimu tuna kima 35 pekee katika msitu wa Ngezi. Ingawaje kama kimapunju ni mara chache sana kumuona, wanapatikana maeneo ya kusini.